Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Tunaendelea na kesi ya uhaini, updates ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kila Newton anatupitisha barabara kabisa katika mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Jina langu ni D wa KOTV, tafadhali subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mwendelezo wa kesi ya uhaini, na nukuu: updates kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu pati ya 8. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Katunga jana anasema mahakama ilikuwa inapewa sababu na mahakama inaumia inaamua. Sasa na niwaambie Katunga S 265 inasema sababu zinazohitajika ni za mahakama na sio za mawakili wa serikali. Alipaswa kutuambia mahakama ilisema nini wakati inahairisha na sio Katunga aliomba nini ili mahakama ihairishe. Na anakiri kuwa mahakama haikuwa inatoa sababu, ila sababu zilikuwa ni zake. Hakuna mahakama zimefanya hizo sababu kuwa zake na kuzitoa zenyewe. Wakili wa serikali mkuu Katunga anasema utaratibu uliofanywa na hakimu Kiswaga na yeye kuandika amri zake nje ya amri zilizotolewa na Jaji Mtembwa. Sasa naomba niseme kwamba kuna ukiukaji wa sheria hasa kwenye committal proceeding zinazojumuisha proceeding za SEC 194 za witness protection measures. Nilisema mtakumbuka effect ya mahakama kutoa amri ya kuficha mashahidi. Amri ya Jaji Mtembwa, hakikisheni mnaficha utambulisho wa hao mashahidi. Sasa clear ya S 194 2 cha CPA hakikuzingatiwa, yani kifungu hicho cha 194 cha CPA hakikuzingatiwa. Sasa wao wamenipa nyaraka ambazo zina nifanya niwafahamu hao mashahidi. Kanuni ya 8 inasema endapo amri ya ulinzi imetolewa, nyaraka zote zinazohusiana na amri ya ulinzi, vitambulisho na kupewa mtuhumiwa. Sasa committal proceeding zilitakiwa kuendeshwa kwa mujibu wa amri ya Jaji Mtembwa na sio amri ya Franco Kiswaga, yani PRM. Amri ya ulinzi wa jaji sio Franco Kiswaga, ieleweke hivyo. Mheshimiwa majaji wawili wa serikali, sikuonesha sheria iliyovunjwa. Sasa nilipaswa kuoneshwa nini zaidi ya haya? Kwa kumalizia hiyo hoja, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haikuwa na mamlaka yoyote. Once the High Court made six orders, the Committal Court was a duty bound to the respect and act accordance with the High Court directive. Sasa mahakama kuu itaendeleaje kwa kutumia committal order ambayo hazikuzingatia amri za mahakama kuu? Magistrate should not in this country have power to valid order of the superior court. Wakili Kiswaga Sole, wakili Katunga. Nilisema kwani kulikuwa na shida gani kwa mahakama kufunga live streaming wakati yeye yenyewe ndiyo ilituhusu hiyo live streaming? Kwa hiyo tulipata kwa ufadhili wa mahakama na imeondoa kwa ufadhili huo. Rekodi ya tarehe 13 au tarehe 18 ilisema pale Kisutu kuwa wananchi wana haki ya katiba kuona kinachowahusu. Kesi ya uhaini niliwaambia juzi kuwa the come once very two generation. Nilisema juzi kuwa kwenye katiba yetu inasema kwamba kosa kubwa kuliko yote ni kosa la uhaini. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliombwa ikakubali na kuyatangaza karibu miezi 2. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, Mahakama Kuu haikukataza live streaming, haikukataza republication of the proceeding. Hayo hayakukatazwa. Yaliyokatazwa ni nilishasema na anayataja hapa kutoka kichwani.
Amekalili zote. Haya sasa ya Kisutu yalitolewa wapi? Kiswaga anasema ukisema hata kwenye social media utaenda jela. Sasa wapi Mtembwa alizungumzia watu kuposti kwenye mtandao? Amri ya Kiswaga ilikuwa kinyume na sheria na kinyume na amri ya Mtembwa. Sasa kila saa tunasikia hilo tu. Huyo ndio atafute proceeding yote wanasema hivyo. Sasa naomba tuelewane kuwa tunapaswa kuzingatia hiyo irregularity that was very systematic. If that was the case, Mahakama Kuu haiwezi kuassume hizo recording za namna hii. Waheshimiwa majaji, naomba sasa nizungumze yale maelezo ya mtuhumiwa. Wakili Kiswaga ala samahani sana, anasema huu utaratibu wa S 265 45 ya CPA inahusu pale mtuhumiwa anapokiri kosa tu, yani administration of confession, kwamba baada ya kukiri asomewe hayo maneno yake aliyoongeza hayo maneno, ndiyo anasema hivyo. Kwa vile sikukariri kosa, kwa hiyo hakukuwa na sababu ya mimi kupewa nafasi. Kwa maneno haya nashukuru pande wa jamhuri wanakubali kuwa hayo masharti hayakufuatwa na hayakufuatwa kwa sababu sikukariri kosa. Part 9 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu ya KUTV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha maoni yako katika sehemu ya kuandika maoni hapa. Jina langu ni Diwa KUTV, nasoma maoni kadhaa katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Sebe anasema sasa nawaambia Katunga S 265 inasema sababu zilizohitajika ni za mahakama na sio za wakili wa serikali. Tundu Antipas Lissu 118 1889 nadhani mwaka aliozaliwa Tundu Antipas Lissu. Gen Z TZ anasema tunakoelekea kama Katunga haelewi basi tutamuita Jaji Mtembwa mwenyewe. Lakini Fischela anasema nahisi serikali huwa inashtaki Tundu Antipas Lissu ili mawakili wao wapate nafasi ya kufundishwa sheria bila ada. Hakuna wanachokijua kabisa. Lakini Kipepe Rungu anasema hii shule wanayopelekewa hapa nahisi walipaswa wamlipe Tundu Antipas Lissu ada ya kuwapa hii elimu. Lakini Beberu anasema kitovu tukana kidogo, lakini Otto B anasema Lissu forward, anafuata mabeki anakupelekea pumzi ya moto. Lakini Marekani mweusi anasema we love my man chair. Lakini King Hash anasema maneno yao wanageuka wenyewe. Lakini Sultan Shaban anasema Lissu ni mtu na nusu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter kwenye mwendelezo wa kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu. Jina langu ni Diwa KTV, tena wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye.